Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Leo ni tarehe 23 mwezi wa 12. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu sana nikusogezee magazeti yetu haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, zimebaki siku mbili tu kuweza kufikia siku ya tarehe 25 kuweza kusherehekea sikukuu njema kabisa. Mimi napenda kusema hii ni sikukuu ya kidunia, dunia nzima inakuwa inasherehekea sikukuu hii ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, basi nikupe magazeti haya, na tukianza na gazeti la michezo Mwana Spoti, kama kawaida yetu ndio linakuwa la kwanza hili. Wenyewe wanakuambia Namungo kazi, anakuambia Chamazi huko kwa mzuka wa Saido, anakuambia mtajuta, kumbe ligi ni Jumatano. Everton PS pamoja na Manchester United saa 5 usiku pale Goodison Park. Anakuambia you will never walk alone 2020, anakuambia mtajua amjui. Chama Luiz watoa onyo, kocha asema watakiona. Dakika 90 za akili nyingi ndani ya uwanja wa Simba. Wana Msimbazi wanakuambia hivyo. Ukurasa nyuma anakuambia fainali ya Carabao Cup sasa anakuambia kupigwa Aprili. Kidume huyo anakuambia Magwire unaombea mkopo. Anakuambia gazeti la Mwananchi hili hapa, mafundi simu anakuambia sasa kusajiliwa na TCRA. Anakuambia mafuta ya kula ya panda Zanzibar huko. Wanakuambia utata mwanamke kujinyonga polisi, polisi wadai amejinyonga mahabusu kutokana na madeni. Anakuambia ndugu wa marehemu watia shaka, wataka uchunguzi wa kina. Anakuambia huu yatuliza hofu kuhusu virusi vipya vya korona. Mwigulu anakuambia sheria zote kutafsiriwa kwa Kiswahili. Anakuambia ulikuwa mwaka wa tamthilia za siasa. Vigogo wa Halotel wahukumiwa kulipa fidia shilingi bilioni 42. Wanaodaiwa kutapeliwa QNet wafika 38. Ihefu yaishtua Yanga Mbeya City huko sare. Simba kamili kuikabili Platinum ugenini leo. Wanakuambia Serengeti Boys yashindwa kulipa kisasi. Gazeti la Habari Leo wanasema adaiwa kuiba mtoto kanisani kuimarisha ndoa. CWT yaingilia kati mikopo umiza kwa walimu. Wanakuambia wakuu taasisi za umma kikangoni. Polisi wanne mbaroni kwa utapeli. Serikali yapoteza sekta binafsi kuimarisha uchumi. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia biashara yaipigisha kwata prison. Messi, nilikuwa na wakati mgumu. Simba na Mungo vitani leo. Uganda yaendelea kuinyanyasa Tanzania. Yanga yaigeuzia makali Ihefu. Gazeti la Nipashe hili hapa wanakwambia polisi mfanyabiashara mbaroni madai ya utapeli. Umi Mwinyi Maalim wateta huko Zanzibar. Waziri anakwambia kuyashughulikia mabasi, anakwambia uvunjaji wa sheria. Ukurasa nyuma wanasema Ntiba Zonkiza mbeleko ya Yanga kwa EF leo. Sven Boko Manula auti hakuna namna, anakwambia asema wataikosa FC Platinum leo, lakini wawa nyomi wasema ushindi haukwepeki. Gazeti la Jiji wanakwambia Dr. Mwinyi atoa neno changamoto muungano, anakwambia asifu mawazo mwanzo mzuri wa mazungumzo SMT na SMZ. Waziri Ummy asema Zanzibar yenye neema inakuja. Majaliwa TPSF anakwambia ina mchango mkubwa kwa taifa. Askofu Banzi kuzikwa Disemba 29. Madiwani waibua tuhuma za deti huko Temeke, adaiwa kununua XVR kwa milioni 470, wataka uchunguzi ufanyike. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Namungo anakuambia hial kazi moja leo huko Chamazi. Anakuambia Simba Platinum mechi ya akili pamoja na hesabu macho, anakuambia masikio ni kwa Saido tu. Jamvi la Habari wenyewe anakuambia hayawi hayawi Anakwambia sasa yamekuwa ujenzi daraja la Tanzanite wafikia zaidi ya 60%. Waziri Mkuu Majaliwa aukagua, anakwambia aridhishwa na kasi ya utekelezaji huo. Majaliwa, sekta binafsi muhimu kwa maendeleo. Pia anakwambia watendaji taasisi washika ya mashirika ya umma mtegoni. Profesa Mkenda ataja mikakati, anakwambia kilimo kukuza uchumi. Ukurasa nyuma anakwambia Lyon anakwambia nakabiliwa na wakati mbaya sana. Abdi Banda kutimkia Uturuki, anakwambia Nkamia achukua fomu Simba Sport Club. Simba ushindi lazima leo. Mpenzi mtazamaji, magazeti tu haya hapo nilikuwa nimekuandalia leo hii siku ya Jumatano tarehe 23 mwaka wa 2020 tarehe mwezi ni wa 12. Huu hapa Jamvi la Habari wenyewe wanakuambia ndio hivyo, daraja hili hapa la Selander, ila wamesema tusiseme Selander ili tuliite gazeti daraja la Tanzanite limekamilika 60%. Hawa gazeti la Jiji walikuwa wanakuambia Dr. Mwinyi atoa neno changamoto muungano. Na nilikuwa na gazeti la Nipashe pia wenyewe wanakuambia polisi mfanyabiashara mbaroni, anakuambia madai ya utapeli, tuhuma mauaji ya mke kisa wivu wa mapenzi. Katika gazeti hili hapa la Nipashe pia unaweza kukuta habari hii hapo. Habari Leo tena na wenyewe wanakuambia hivyo hivyo, wakuu taasisi za umma kikangoni. Katika habari picha waziri mkuu huyu hapa akifanya ukaguzi katika daraja hili la Selander. Polisi wanne mbaroni kwa utapeli. Serikali yapongeza sekta binafsi kuimarisha uchumi. Umeona? Katika ukurasa wa mbele Mwananchi wao wanakuambia utata mwanamke alijinyonga polisi, polisi yadai amejinyonga, maabusu kutokana na madeni, ndugu wa marehemu watia shaka, wataka uchunguzi wa kina ufanyike. Na WHO anakuambia tuliza hofu kuhusu virusi vipya vya corona. Mwigulu sheria zote kutafsiriwa kwa Kiswahili ulikuwa mwaka wa tathmini za kisiasa. Vigogo wa Halotel wahukumiwa kulipa shilingi bilioni 42. Gazeti hili la Mwananchi. Na michezo katika Mwanaspoti wanakuambia kidume huyo anakuambia Maguire, anakuambia unaombea mkopo. Haya, mbele kabisa hapa anakuambia mtajua kama hamjui Chama Luis, watu wa onyo, kocha asema watakiona. Mwanaspoti wanakuambia kwa mzuka wa Saido mtajuta nyinyi wenyewe. Mpenzi mtazamaji, gazeti ndio hili hapo, yote magazeti haya hapo nimekuwekea hapo. Mpenzi mtazamaji, Amka na BBC pia hii hapo. Mpenzi mtazamaji, endelea kuenjoy na Mkatavi TV.